Inafahamika vema kwamba moja ya product ya ndoa basi watoto ni nambari moja. Watu wanatarajia watu wanapofunga ndoa basi patatokea uzao utaendelea, lakini hichi kitu kimekuwa kina maumivu sana kwa wanandoa baadhi. Unakuta mwanamke alikuwa hajapanga kabisa kukaa kwenye hiyo ndoa, eh? Anapokuwa hajapanga basi anaweza akaleta itilafu mbalimbali, alafu ile ndoa ikavunjika. Sasa kimbembe kinakuja pale ndoa ambapo inakuwa imevunjika, alafu amepata hata mtoto. Yule mtoto anakuwa kitega uchumi sasa cha yule mwanamke, eh? Anamfanya mtoto sasa kuwa kitega uchumi tena, ili kujithibitishia uhakika wa ankala, anaenda kabisa ustawi wa jamii, anamsingizia mbaba wa watu na nini, hatunzi mtoto, afanyaje? Mwisho wa siku yule mbaba anatarabika sana kwa sababu ya mtoto wake, anajisikia maumivu kwa sababu ya uzao wake. Mwisho wa siku mtoto anakosa baraka za baba yake kwa sababu tu mama ameamua kumfanya mtoto kuwa kitega uchumi. Huu mtazamo sio sahihi, jamii yangu. Huu mtazamo sio sahihi kwa wanawake wenye mtazamo wa aina hii. Mtoto ni baraka. Hebu jaribu kuwa mstahimilivu. Ikiwa mambo mengine yamewashinda, basi muishi vema, lakini usitumie watoto au mtoto kama kitega uchumi. Hii inaweza ikaleta laana kwa watoto wako. MC Kakatiba Official, The God Voice.